Ndugu zangu wapendwa, munitege sikio, ninawaletea ujumbe magharibi ya leo. Zaidi video ifikie wachungaji wa makanisa ambayo wanachunga vikundi vya watu. Iwafikie pia Wakristo wale ambayo wameokoka na wako wanangoja kurudi kwa Yesu, wakikwepa na kukimbia hukumu ambayo inakuja. Ndugu yangu, haiko wakati wa kunyamaza. Ni wakati yetu wachungaji wa makanisa, wahubiri wa Injili, mitume pamoja na manabii kuwatangazia watu hatari ambayo inakuja, ya kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja, ya kwamba kihama kinakuja. Isingelikuwa muda yako mtumishi wa Mungu, nafasi ya kuwatangazia watu, kujulisha kanisa ya kwamba Yesu anarudi, hukumu ya Yesu imekuja, mabaya inakuja, mateso inakuja, ziki inakuja. Hii njo wakati ya kuwatangazia watu, kesho wasiseme ya kwamba hawakujua. Ndugu yangu mpendwa, wakati wewe ulishajua kweli na unashindwa kupana hiyo kweli, kwako Mungu atakuuliza. Kuna damu ya watu ambayo utaulizwa, sababu ulijua kweli na ukanyamaza, ukashindwa kuongea kweli. Siku zinakuya, ni wakati mzito wapendwa. Itafika wakati mume atamuuliza mke wake, mbona kila siku ulikuwa unaenda kanisani unarudi, haukuwa unaniambia ya kwamba kutakuwa machungu na kutakuwa ghadhabu kama na haya? Mwanaume atauliza mke wake, kwa nini ulikuwa unatoka kanisani, ulikuwa hauniambie kwamba kuna kihama kama na haya? Mwanamke naye atauliza mume wake, mume wangu, kwa nini ulikuwa unajua kama kuna siku ya machungu kama na haya, lakini ulinyamaza, ulikuwa hausemi? Ndugu yangu wapendwa, Biblia ike nasema mzuri, siku zinakuja, kuna watu watalaani hata tumbo iliyowazaa. Wengine watalaani tumbo za mama yao, kusema afadhali nisingezaliwa. Wakati wa kutangazia rafiki yako njoo hii, muoneshe kiama kinakuya, muoneshe mambo naenda kuwa mabaya, muoneshe jehanamu iko, umwambie moto iko, umwambie watu watateseka kwenye moto, watu watalia na kusaga meno. Elezea rafiki yako, elezea ndugu yako, ambia familia yako, ambia wakolege wako wa kazi, atangazie watu wengine ndani ya makazi, waambie hatari inakuya ndugu yangu, haiko wakati wa kunyamaza. Kama ni watoto wako, ambia watoto wako kiama kinakuja, mujiokoe. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Watu watakimbia hizi pesa, hizi manyumba zitabaki, hizi magari zitabaki. Tangazia watoto wako wakati njoo hii. Ambia watoto wako kama wanavala vibaya, waambie hii mavazi ni mabaya, haistahili. Hii ni mavazi ya ukahaba. Wenye kuvaa mavazi kama na haya hawataingia katika hiyo ufalme. Watangazie, hapana kunyamaza. Kama hawatakusikia, haiko tena probleme yako, damu yao isikuwe kwenye kichwa chako. Haiko wakati wa kuambia watu mulete pesa, mulete magari, mulete maparsele. Haiko tunjo wakati hii. Hii ni wakati ya kutangazia watu wajiepushe, wakomboe wakati. Siku zinakwenda zirudi nyuma. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Kuna ziki, kuna machungu ambayo inakuya ndugu yangu. Hapana kunyamaza, sema kweli, ambia watu kweli yenyewe unajua. Mungu amekuandalia mbingu, haiko yako wewe peke. Mbingu inahitaji marafiki yako waingie, familia yako yaingie, waingie. Kwa nini kunyamaza? Wewe ulishajua kweli, usingenyamaza. Watangazie watu wajue ya kwamba kuna kuja kihama kinakuja. Ambia ndugu zako, ambia rafiki yako, acha ulevi. Mlevi hataingia kwenye ufalme wa mbingu. Mwambie msharati hataingia, hatasikia sauti ya parapanda. Mwambie mwenzako, mtumishi wa Mungu, bila vyenye unataka kuingia amo vya Freemason, hautaona ufalme wa mbingu. Kiama kinakuja. Sema, hapana kunyamaza.
Njo wakati yetu watumishi wa Mungu, mitume, njo wakati yetu mitume kutangazia watu kweli, sio kuwalomba tu maenvelope, leta envelope ya pesa, leta envelope ya pesa, na watu wanakwenda kubakia na kuingia kwenye moto wa jehanamu. Hata ungelikuwa ndani ya kampani, mwambie superviseur wako, mwamini Yesu. Mwambie mwamini Yesu, mpokee Yesu, wakati njo hii. Uko na mwenzako ndani ya ofisi, mwambie jirani yako ndani ya ofisi, tengeneza maisha, acha njia zako mbaya. Ndugu yangu, pana moto wa jehanamu, hautaweza. Pokea Yesu, mwamini Yesu wakati